KG, mimi nasafiri wiki ijayo, tafadhali naomba uniambie tena mara ya pili, ya tatu, ya nne, ni kitu gani na gani na gani nafaa nifanye na kitu gani na gani na gani sifai kufanya ili nisipate stress airport endapo nitakuwa nimebeba vitu vyangu. Hili ni swala ambalo nimeshaliongelelea zaidi ya mara tatu kama sikosei, nikasema vizuri vile vitu ambavyo mtu anafaa abebe kama yuenda zake, that is airport. Na sana sana hii huwa inasaidia yule mtu ambaye ni jadid, yani yule mtu ambaye ni safari yake ya mwanzo sahihi kurudi zake Kenya, kama amesafiri nchi yoyote ile nje na Kenya ama nje na nchi yake Kenya. Na samahani kwa wale wa Tanzania ambao wananifuatilia, kwa sababu labda sheria ambazo ziko Kenya ni sheria tofauti ambazo ziko Tanzania. Sasa unajua Kenya mostly kuna vitu ambavyo before hata ufike huko Kenya, ile nchi ambayo uko tayari, ile nchi ambayo iko, ile nchi ambayo unafanya kazi, before upande ndege, kuna sheria za hiyo nchi lazima pia uzifuatilie ambazo zitakufanya wewe upande ndege bila shida yote. Na si sheria ngumu, na si sheria za kwamba kila siku lazima ukumbushwe, ni kitu ambacho utaambua tu mara moja na utashika. So tutaanza kuangazia baadhi ya sheria ambazo ni za muhimu sana na zile zingine ambazo si za muhimu utaambiwa tu airport. Na let me tell you that hakuna airport ambayo utapotea, because airport kuna vibao ambavyo vinaashiria sehemu ambayo uko na sehemu ambayo unastahili kuenda, na endapo utajiona ya kwamba umekorogeka, kama umepotea, kama unatumia transit, unaweza ukaulizia mtu yoyote. Nikisema transit namaanisha kwamba ni ndege either itoke, kama umetoka Qatar, utoke Qatar uende mpaka Ethiopia, uketi Ethiopia kama masaa mawili matatu, alafu utembee tena mahali ambapo ndege inakuchukua pale mpaka Nairobi, mpaka Mombasa, mpaka Zanzibar, mpaka Entebbe, kitu kama hiyo. So for those people who are in Saudi Arabia, for those people who are in Bahrain, for those people who are Jordan, for those people who are in Qatar and they need to transfer their plane after kwamba washasafiri, yani wanatumia ndege mbili sio moja, ya kwamba watachukua ndege kama tuseme let's say labda Doha to let's take example of Doha to Sharjah, Doha to Sharjah, ama tuseme kama Saudi Arabia ama to Ethiopia Air. Ethiopia mwanzo wanatumia Ethiopia Airlines that is, lakini nafikiri akishapanda Saudi Airline ataenda direct. So mostly sana sana kitu ambacho kinasaidia ni ukishafika kama ni transit, kuna sehemu maalum ambayo watu ambao wanaenda Nairobi wanawekwa, sehemu maalum ambayo watu si watu wanaenda Kenya, nieleweke, watu wanaenda Nairobi wanawekwa ili wangojee next flight. Na ile next flight imejulikana itakuja pale baada ya masaa mangapi ama baada ya dakika ngapi. So kuna place ambayo mtawekwa, reservation area ambayo mtawekwa nyinyi, ambayo ni transit area ile ya nyinyi watu wa Nairobi. Kuna wa Mombasa pia wataketi sehemu yao maalum ambao ni watu wa Mombasa. Sasa pale si vizuri kujichanganya, ukiona Mkenya mwenzako anatembea anaenda, na wewe useme kwamba huyu ni Mkenya mwenzangu anaenda, acha nimfuatilie. It's better kama unataka kumfuatilia basi muulize, sister, brother, unaenda Nairobi ama unaenda Mombasa? Akishakwambia ndo at least muweze kushirikiana kujua pale mahali ambapo mnaenda. Hiyo swali la kwanza nishalijibu. Swali lingine, kulingana huyu ambaye amesema ni vitu gani unafaa kufanya airport na vitu gani ambavyo hufai kufanya ndio ni salama bila kusumbua. Sasa tutarejelea tu ni pale pale, mizigo yako. Mizigo yako make sure that imeendana na kilo zile ambazo tikiti yako inakuruhusu ubebe. Sana sana tikiti yako unapewa before hata safari yako some weeks ama some months ama some days. Ukishapata, make sure that unajua ni ngapi kilogram ambazo unastahili kubeba, na ikiwezekana hata kama ni kununua kilogram online, kama hauna kilo ni vizuri, kama una mzigo mwingi ambao unakupata shishi, nunua kilogram online, yani hiyo kilo ya kupimia hiyo inunue online, ikuje ikufikie, upime mzigo wako, ujue wazi kabisa huu mzigo utawezana. Na nitarejelea tena kama umepewa hii, ndo nasema hii itasaidia wale ambao ni wageni ambao hawajarudi, ndio safari ya mwanzo sasa wanarudi. Wale ambao washarudi tayari nafikiri wananielewa kila kitu ambacho nakisema sasa, na kama wana zaidi ya kuongezea wataongezea chini kwenye comment hapo. So unapata kama tikiti umewekewa kama 40, hiyo inamaanisha kwamba unafaa ubebe mabags mawili ya kilo 20 to 20. Kama tikiti umewekewa kilo 30 ni 15 15. Kama tikiti umewekewa kilo 50 ni 25 25. Kama tikiti ni kilo 45 hiyo ni 23 22. Nafikiri nimeeleweka. Na endapo una bagi moja peke yake unaweza ukaliweka mpaka 20. Kama una mabagi mawili unafaa zile kilo zigaba ugawanye, uzi balance.
Na haimaanishi kwamba ni lazima kama una bagi ya tatu pia uibalance. Kama una bagi ya tatu, ile bagi ya tatu inafaa kuwa ndogo ambayo ina fit ndani ya nini, kabini ya ndege juu ambayo upande nayo. So tikiti ni muhimu ukuwe uko na tikiti na unajua ni kilogramu ngapi umeruhusiwa kwenye hiyo tikiti ubebe ile siku. So hapo tunaongelea kuhusu kilo ambazo unafaa uzibebe to airport. That's one. Second, nitasema mavazi yako. Mavazi yako yatakusaidia kwa sababu ya weather condition ambayo iko na kwenye ndege. Don't care about weather condition ambayo iko nje, care about weather condition ambayo utapatana nayo pale ndani ya ndege, ile condition ambayo iko pale ndani. Ile condition ambayo iko pale ndani, my friend, si mchezo. Wewe unajua, maana umeshasafiri tayari, ni baridi. Sasa ile baridi ukivaa kijinguo chako, kijispageti chako, ama kama ni mwanaume ukivaa kijivest chako, ukijiona kwamba uta sustain, ama kijishati tu hivi bila koti bila nini, kitakuchapa kwa sababu unajua unasafiri kwa masaa 5 kwenye anga, 5 good hours kwa kwenye anga, ndege haishuki. Sasa hicho kibaridi ni vizuri, ni vyema zaidi, bora ukiwa na kijaketi chako ama kijisweta chako, ili ufanye nini, ujivishe. Kama utapata towel kwenye ndege unaweza ukaitisha towel. Kama hakuna towel ama hakuna towel ama kama utaona haya kuitisha towel na uko na jacket yako ama uko na tunasema kisweta chako, itakuwa bora zaidi. Another thing ni viatu vya kuvaa pia. Tutaongelelea ni vitu vya kijinga, vinaonekana vya kijinga, lakini na I'm very much sure vitasaidia baadhi ya watu. Kama umevaa kiatu ambacho kinakufinya sana pia si vizuri. Kwa sababu gani? Ujue ni safari ambayo ni ya muda, ni ya muda, na ni safari ambayo hautafungua kioo uangalie nje ama upigwe na upepo wa nje. Hakuna venye unaweza fungua kiatu pale kianze kutoa harufu, alafu mwenzako umeketi naye pale atakwambia vaa hicho kiatu. Ukiangalia labda kiatu cha kufinya, na wewe mwenyewe kile cha kama ni gari basi utavaa kiatu cha kufinya, maana unajua dakika 20 nitakuwa nishafika na kivua. Lakini sasa ujue ni safari ya miezi ya miaka ya 5 hours juu. So unavaa kiatu ambacho kiko comfortable na wewe pia, it's good, it's better. Nafikiri hapo nishaeleweka. Another thing ambayo tutaongelelea pia sana sana, wewe uwe ni mtu yule ambaye hauna allergic na some kind of foods. Kama uko na allergic na some kind of foods, basi inabidi hivi vyakula vya kwenye ndege uepukane navyo, la sivyo utakuwa ukiharisha kila wakati ukienda chooni. That is true. Yeah, inaonekana ujinga, narejelea tena, inaonekana ujinga, lakini kuna watu ambao wanapatikana hivi vitu, usipowaambia my friend, wataumbuka. So hizo ni vitu ambavyo viko. Another thing ambayo tutaongelea pia sana sana airport, beba vile vitu ambavyo vinastahili ubebe pale airport. Vitu kama Kenya sasa, kama unashuka, kuna vitu ambavyo watachunguza once ile mzigo wako unapitia kwenye mashine ya immigration pale, wakipata na vitu ambavyo vimebeba excess ama umebeba kitu ambacho ni vipya vingi, watakwambia uvilipie ushuru, na ushuru utakaolipa pale, labda unaweza lipa ushuru ambao hizo pesa ambazo utalipa zinaweza zikanunua hivyo vitu mara mbili yake. So unaona utakuwa umeingia hasara. Vitu kama simu usibebe zaidi ya tatu, na ukibeba tatu peke yake, make sure labda moja ina box pale ndani, mbili, moja umeweka mfukoni, moja umeshikilia mkononi, umeitoa ndani ya box, ume unbox, that's okay. Lakini usibebe simu box tatu ndani unazitia ndani ama nne, utambue zilipia ushuru, kwa sababu utambua umezibeba kwa minajili ya biashara. Nguo kama ni mpya na ina tags zake, sio kuna nguo zina tags hapa hivi na tag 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 tag. Usibebe nguo zaidi ya 10, 6, 7 ndani ni mpya mpya ziko na tag zote. Ng'oa zile tag zile, ziache mpya hivyo hivyo, lakini zile tag zing'oe ili isionekane kwamba ile nguo ni mpya. Watu ukiulizwa unaweza sema hizi nguo nimepewa zawadi tu, it's okay. Lakini kama ni mpya mpya zinaonekana zina tag na tag kwa karibu 10 kuendelea, utambua pia ufanye nini, uzilipie tax. Na hiyo tax inaweza kuwa ghali in a way that ni pesa ambayo unaweza nunulia hizo nguo tokea Kenya. Another thing, vitu kama needle, vitu ambavyo ni sharp. Kuna vitu ambavyo unafaa ubebe juu ndani ya ndege, ule bagi yako ndogo ambayo unafaa upande nayo juu, na kuna vitu ambavyo hufai ama hustahili kupanda navyo juu. Kitu kama needle, sana sana wanawake wetu wa Kiislamu ambao mnapenda kuweka hizo pin za kwenye nini hizo mtandio, haziruhusiwi pale, haziruhusiwi. So hizo unaambiwa uziweke wapi? Kwa bagi kubwa ambayo inaenda. Watu wengine wananunua mapini mengi, wanaona hichi kitu kidogo cha nikiweka handbag, utakitoa kule utakirusha kwa charity. Kwa sababu gani? Utakuwa ushavuka tayari hii sehemu ambayo bagi kubwa linaenda. Malotions, mafuta kujipaka, malotions ya yasikuwe mengi, ama yatakiwa mengi basi yabandike kule kwenye bagi kubwa, lakini yasiende na bagi dogo ile ambayo utapanda nalo juu ya ndege ile dogo pale, ni noma, ni blunder. So kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima mvichukulie seriously, na kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mwenyewe kwa Google unaweza ukasoma ukajua hichi na hichi ni sawa na hichi na hichi si sawa. Na ni vitu vingi, sio kidogo, lakini nafikiri hivyo mimi nimekwambia ndio vya muhimu sana.
Ujue kabisa mzigo gani unafaa uende nao ndani ya ndege na mzigo gani ambao unafaa uende kwenye bag kubwa ile bag la kwenda chini hapo. Ujue ni kilo ngapi ambazo unastahili kubeba na ni kilo ngapi ambazo zimeandikwa kwenye tikiti yako ambayo umepewa ruhusa ya kuzibeba, na uharakishe masaa ya kwenda airport, at least upate ile chance ya kwenda vizuri, kujirekebisha, usiende pale uko na ile pressure ya kwamba unataka kusafiri. Lingine pia tumeongelea nini, vitu kama ni vipya uvitoe tags, na kama ni kitu kama simu watakuzibeba kwa pamoja, basi make sure ni moja iwe na box ndani umeiweka, zile zingine umezi unbox umezitoa. Those are the things, ama hizo ndio vitu ambavyo ni muhimu sana usijue kama unataka kwenda. Na once ukifika Kenya pia nako mambo ni laini, unafika unatoka, ni kule ni kwenu, hakuna stress. Stress sana sana sisi ambao ni wa Kenya, stress kubwa tumewekewa kwetu hata kuliko kule ambako tumetoka. Kule ambako tumetoka tumepata uhuru mkubwa kutoka, lakini kule tunakoenda ndio tumewekewa kikwazo na imagine ya airport yetu. Na wewe tukishafika kule unaanza kuchakurwa mabagi, kuchakurwa hivi, kuchakurwa hivi. So baada ya kwamba hivi vitu vyote uvipitie vikupe stress, fanya tu vile ambavyo vinastahili ili ufike nyumbani vizuri, salama salmini, bila matatizo yoyote. So guys, kama mtu yote ana swali, just put down your question there regarding kusafiri hiyo siku ambayo nataka kusafiri, nitajibu pale pale kwenye comment, kwa sababu najua kunavyo vingi ambavyo nataka kuvisikia, lakini labda sijavijibu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.